Ya Katoke.
Na wasifika katika vyuo Tanzania.
Moto wetu na kaza mwendo.
Tunakaza mwendo daima, tunasonga mbele.
Moto wetu na kaza mwendo.
Tunakaza mwendo daima, tunasonga mbele.
Na
Taaluma Katoke.
Mpenzi mtazamaji, nipo katika safari hii ya kuangalia mipaka ya chuo na hapa nipo na baadhi ya wanachuo wa chuo cha Walimu Katoke ambapo wanatembelea mipaka yao. Nitahoji mmoja baada ya mwingine ili kukujulisha ni hali gani na wanajisikiaje kuzungukia eneo lao la. Habari yako?
Salama salama.
Unajisikiaje kutembelea maeneo yako ya chuo huku ukijua chuo chako?
Kwa kweli nimechosha, sababu lichuo nilikuwa nachoka.
Haya, kama ulivyomsikia ni kwamba eneo la chuo ni kubwa na kiasi kwamba kinafanya yeye aweze kuchoka. Na hapa nitaenda kwa mwanachuo mwingine.
Ase, safari inachosha make eneo la chuo ni kubwa, tumezunguka sehemu mbalimbali, ila tumeona vingi ambavyo viko ndani ya eneo la chuo. Kwa kweli tunajivunia.
Mpenzi mtazamaji, hapa nipo na baadhi ya wanachuo ambapo wamekaa chini ya mti. Ni mti gani huu mheshimiwa?
Au bwana tunaoita mti kutende.
Mti kutende.
Naam.
Naam, huu ni mti kutende ambao unapatikana maeneo haya ya Katoke. Ni eneo la chuo hili?
Ya.
Okay, unaitwa nani mheshimiwa?
Naitwa Jacob Hussein.
Anaitwa Jacob Hussein, ambapo huyu ni mmoja wapo kati ya wanachuo cha Walimu Katoke wanaozungukia mipaka yao ili kukitambua chuo chao kina ukubwa kiasi gani. Nitamuhoji anajisikiaje juu ya safari hii ya kutembelea mipaka ya chuo. Anajisikiaje mheshimiwa? Hebu waeleze watazamaji na wanachuo wenzako kwa ufupi.
Bwana, kwa kweli safari ni ndefu, tumechoka sana. Eneo la chuo ni kubwa sana na mipaka mirefu sana. Safari ndefu na kiufupi.
Na hii ziara umepata changamoto zipi?
Kutokana na hizi njia tulizopita pita hizi.
Kutokana na hii ziara umepata changamoto zipi?
Changamoto ya kwanza naona njaa sana, alafu pili hamna hata maji ya kunywa, alafu tatu njia hazieleweki, tunapita popote.
Njaa sana.
Kwa hiyo tunaweza tukakutana hata na wanyama wakali basi wakaanza kutushambulia humu ndani.
Kutokana na ziara tuliotembea tembea hivi, umeona nini? Umegundua nini? Yaani kinasadifu nini?
Kutokana na hii ziara tuliyotembea, nimetambua kuwa mazingira ya chuo yanakomea wapi, na tumetambua kuwa kuna baadhi ya watu ambao wameshavamia tayari maeneo ya chuo. Kwa hiyo inapaswa wazingatie mipaka ili muda fulani waendane na serikali inavyotaka.
Excellent, excellent, vizuri sana.
Thank you very much.
Kutokana na hizi haya tumegundua kwamba tumejenga dhana ya mazingira na tunavyojua kwamba mazingira ni neno pana. Kwa hiyo tumejaribu kuona vitu ambavyo vinatuzunguka sisi wanadamu kama miti, misitu, milima, mabonde na vitu mbali na nyasi zikiwemo na ardhi zikiwemo. Vipi Mheshimiwa Misaidi? Kutokana na hizi ziara vipi umefaidika na nini?
Da, nashukuru sana kiongozi. Kutokana na faida nilizofaidika nazo. Da, niombe endelee.
Endelea. Basi mheshimiwa ameshuka na kigugumizi baada ya kuwa kama haya ana mtu wake ataweza kama kwa sababu ni sehemu ya chuo. Vipi mheshimiwa, vipi unazungumzaje hilo swala?
Hilo kwanza mimi nalisapoti. Unajua alichokisema ni sahihi. Unajua mtu unapomwambia kwamba yupo nje ya chuo, alafu yupo katika yale mazingira ambayo tunasema ni mipaka ya chuo, kwanza unakuwa umekosea.
Ni kweli.
It means kwamba wewe mwenyewe kwanza uliyesema hivyo hujui mipaka ya chuo. Sasa nashangaa kuanzia leo tunaanza kuelekezwa, oh, mko ndani ya chuo, sijui nini, na wakati huwa kuna kesi nyingi tu zinatokea kwamba tukimkamata mwanachuo yoyote yule ambaye yuko darajani tayari huyo yupo nje na chuo.
Lakini mimi niongee kwa ufupi hapa, namuona waziri wa miradi hapa, waziri wa uchumi. Vipi sehemu hii inatoka kama ni ya chuo, je, tunaweza kufanya kazi huku?
Unaweza ukafanya kazi kwa sababu ni mali ya chuo tayari, mpaka sasa bado tuko ndani ya chuo.
Mali ya chuo. Mali ya chuo. Na je, tukikamatwa kwa mfano tukitoroka kule chuoni tukaja hapa, tutakuwa ndani ya chuo, tukawa nje ya chuo?
Sasa hapo umeshasema umetoroka, maana yake atakiwa kitu kinachokuhitaji wewe mahali fulani kwa wakati huo. Kwa hiyo ukiwa huku kuna watu wengine wako kule tayari, hapo umeshatoroka hapo, maana yake huko ndani ya wenzako.
Kwa hiyo Mr. Chazi ameweza comment kwamba ukitoka nje ya chuo bila ruhusa ukaja huko kwenye maeneo ya chuo tayari ni utorokaji na ni utovu wa nidhamu. Vipi mheshimiwa, kutokana na hii ziara umepata changamoto zipi? Pengine tunahamia kwa shehe fulani hivi. Shehe fulani vipi? Unajisikiaje?
Shwari.
Vipi kutokana na hii ziara umepata faida zipi?
Faida ya kwanza niliyopata, kesi za kutoka nje ya chuo zimepungua.
Kwa hiyo labda kupitia ziara hii, je, imekuwa fursa kutoka kwako? Imekuwa fursa kutoka kwako?
Kwangu mimi fursa kwa sababu nimegundua hata nikija huku milimani bado nipo ndani ya chuo.
Vipi?
Nikienda darajani pale kwa chini pale nipo ndani ya chuo. Kwa hiyo no problem.
Vipi, unaamini kwamba siku moja ukitoroka chuoni ukamata kwenye sehemu hizi utakuwa nje ya chuo au utakuwa ndani ya chuo?
Yaani nikishakuwa ndani ya hizi sehemu bado nipo ndani ya chuo, kwa maana hiyo sijatoroka.
Je, kwa kweli watatushangaza pale mimi kwa nini pale ukikuta kwenye mfano kama darajani pale, mbona unasema kama upo nje ya chuo na wakati ni na ni sehemu ya chuo? Ni kwa nini? Nafikiri kwa nini?
Faida ya kwanza nimekwambia nimeipata kwamba hizo kesi zitapungua.
Kwa hiyo siku nyingine wakija kukamata kwa mfano upo darajani au pale bele au upo nje, utawajibu vipi yani?
Hawezi kunikamata kwa sababu bado nipo ndani. Wewe watakukamataje usiyefanya makosa?
Na kwa nini huwa wanakamata watu siku nyingine? Kwani wanafikia nini?
Ni kuto kujua.
Kuto kujua. Kwa hiyo leo mheshimiwa shehe wangu hapa ameweza kujua kwamba siku nyingine akikuta kama maeneo kama haya ana mtu wake ataweza kukamata kwa sababu ni sehemu ya chuo. Vipi mheshimiwa? Vipi?
Babi, niambie kijana barubaru.
Na mwanangu nimechoka sasa hata kuongea.
Kijana huyu amechoka, hawezi tena kuongea.
Ni
Huyu inasadikika ni waziri wa michezo chuoni hapa. Ehe, unasemaje ndugu kuhusu safari hii ya kutambua?
Kwanza nasikitika kutambua maeneo ya chuo. Nasikitika outing days zote nilikuwa naishia ndani ya chuo, ndio nimejua leo.
Vipi Mwaisa, siku ya leo unaionaje? Siku kama ya leo ni nini? Utakumbuka nini?
Wasogea karibu
leo.
Nasikitika.
Labda siku ya leo ni changamoto ipi ambayo umeipata kutokana na
Karibu bwana. Changamoto yangu bado naumia, sijaitoka nje ya chuo. Kila siku naishia hapa hapa ndani ya chuo.
Je, unaamini hapa ni ndani ya chuo au nje ya chuo?
Unaona uko wapi?
Nijibu. Nataka unijibu.
Niko ndani ya chuo.
Ndani ya chuo. Na unaamini siku moja kutoka chuo ukatoka ukatoroka ukaja hapa, utakuwa ndani ya chuo au utakuwa nje ya chuo?
Nje ya chuo.
Nje ya chuo. Kwa hiyo kwa mara kwanza umesema kama upo ndani ya chuo na hapo unasema kwamba utakuwa nje ya chuo. Je, ni kweli au ni uongo?
Hapa barabarani, ila nikikuwa hapa.
Asante sana mheshimiwa, tuende kwa